Ambaye yeye hakika ukimtazama Dr. Mihindi ni msichana mrembo sana, lakini mbali na urembo wake alionao, ameweza kuitumia elimu yake kutatua changamoto zinazoikumba jamii yake, hasa watoto wa kike. Wanakwambia kitanda ulichokilalia unajua adha ya kunguni wake. Yeye ameijua adha hiyo na amekuja na suluhisho. Karibu na hongera sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wengine wa serikali, viongozi wa dini pamoja na jukwaa zima. Kwa majina naitwa Ida Mihindi, ni daktari, lakini niko mbele yenu kuwakilisha wasichana na wanawake wanaotoka vijijini, lakini pia wanaotoka kwenye mazingira au familia duni ambapo kipato chao ni cha chini kabisa kusema kumudu mahitaji ya kila siku. Mbele yenu ni mwanzilishi wa kiwanda kinachotengeneza taulo za kike, tunaziita pedi. Pedi hizi zina asili ya nguo, zinatumika zaidi ya mara moja, ni rafiki wa mazingira, lakini kila kitu kinatengenezwa na wanawake wa Tanzania hapa hapa Mwanza. Historia yetu, hadithi yetu inaanza kama binti niliyokulia kijijini kuwakilisha mabinti wengine, ambapo kijijini sio tu hakuna taarifa sahihi kuhusu hedhi salama, lakini nani wa kumuuliza, nani wa kuongea naye? Kwa hiyo mabinti wengi tunahangaika kimya kimya. Ukijikuta unasema labda mama kuna hiki na hiki, utaambiwa ushaanza yale mambo yetu. Kwa hiyo unakuta binti kama binti unahangaika kimya kimya mpaka unakuwa mtu mzima, jamii haikuambii nini cha kutumia. Kwa hiyo mabinti wengi shuleni wanatumia namna mbalimbali, wanatumia nguo chakavu, wengine wanatumia majani, wengine wanatoa rushwa ya hongo, wanatoa rushwa ya ngono, apate 2000 anunue pedi. Sijui mnaelewa. Vijana wetu wale bodaboda akikupa 2000 unanunua pedi, ila unailipaje? Kwa hiyo utaona huko shuleni. Sasa kwa kipindi hicho unakulia kijijini, kitu pekee kinachokutoa kwenye familia yako ni elimu. Kwa hiyo unasoma na unasoma, unakutana na hizo changamoto. Ukiwa unatoka kwenye familia ya chini, hauoni kama unaonewa. Changamoto yote unapitia, kuna ile unahisi kama inapaswa nipitie, lakini pia hauna ile kwamba nikikua nitatatua, hauna ile, ila unapaswa tu usome vizuri, angalau uweze ufikie chuo kikuu. Mimi safari yangu nikawa nasoma vizuri, nifaulu. Nilipofika chuo kikuu, asante. Kwa hiyo nimekulia kijijini, nilikuwa na dada zangu na kaka zangu ambao walisoma hadi chuo, wengine chuo level ya diploma, lakini wakati wanamaliza shule, wanamaliza chuo, hakukuwa na ajira. Kwa hiyo mimi wakati namaliza form 6 nimefaulu masomo ya science, nimechaguliwa chuo cha afya. Binafsi nilikuwa nafurahia, lakini kwa wazazi wangu ilikuwa ni kama laana, sio laana, changamoto. Kwa hiyo waliniambia hakuna haja ya kusoma, ndugu zako umeona wamaliza shule hamna ajira.
Hali ambayo hata sasa hivi vijana wengi ambao tunapitia, watu wamemaliza vyuo wako nyumbani, wasomi sasa hivi tunadharaulika. Yaani sasa hivi mtaani bora usiseme umesoma, maana unaweza ukasema umesoma hata nauli huna. Basi kwa hiyo wazazi wangu hawakutaka nisome chuo kikuu. Sio tu hawakutaka, waliinvest pakubwa, ila sasa ndugu zangu wale hakukuwa na ajira, kwa hiyo hawakuona faida, waliona bora ufanye vingine. Kwa hiyo nilipoingia chuoni nilikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu sina kitu cha kuambia wazazi kwamba nitasoma nitaajiriwa, uhakika hakuna. Kwa hiyo nilipofika chuo nimejiunga, nikawa natafuta kitu kingine cha kufanya mbali tu na kusema nimesoma, nimesoma alafu nimemaliza, sina sehemu ya kurudi, maana nyumbani hali ni mbaya. So nilipofika chuo nikawa natafuta nini cha kufanya, ambapo like vijana wengi hata sasa hivi wanaweza wakawa wanapitia hiyo hali. Cha kufanya mimi binafsi nikaanza kujitolea. Nimejitolea hata kama haunipi nauli, naenda najitolea kwenye taasisi, nakutana na watu, nahudhuria semina, najifunza kidogo kidogo. Kwa sababu nilikuwa kwenye sekta ya afya, nikapata mwaliko wa kufundisha shule za sekondari kuhusu afya ya uzazi na hedhi salama. Hapo sasa ndo nikapata tena ile ya zamani ikanirudia. Wasichana wengi wakawa wanakuambia shida za hedhi, anakuuliza maswali. Na mimi pia sasa kipindi hicho sina hata hela ya kusema nitawanunulia pedi. Nikawa nawaambia wale walionisaidia kuvolunteer pale tuwanunulie pedi, wakasema sawa. Lakini kuna rafiki yangu akaniambia kuna za kutengeneza ambapo binti anaweza akatumia akafua akatumia tena, lakini pia akabeba mfukoni kama emergency. Kwa hiyo nikaanza kufanyia utafiti. Kwenye ule utafiti nikagundua material yanayotumika inatengenezwaje, mpaka nikatafuta sample ambapo material yanapatikana kirahisi. Hapo ndo safari yetu ilipoanza. Kama kijana hauna mtaji, umepata wazo. Wazo ni la kutengeneza pedi, kiwanda, nitengeneza wahitaji ni wasichana wanaishi vijijini na wanawake, ambapo kwenye kufanya utafiti tumegundua Tanzania wasichana na hadi wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49, 60% hawana uhakika wa kupata pedi. Hawezi kuongea, hawezi kumwomba mwanaume, hawezi kumwomba mama. Hawa wanawake sasa wanatumia nini? Wengine wanatoa rushwa ya ngono, wengine ndio hivyo wanatumia nguo chakavu. Lakini 50% huko vijijini kabisa shuleni wasichana wanakosa siku za kuingia darasani, siku 3 hadi 5. Kwa nini anakosa? Siku ya hedhi atavaa nini? Hana kitu cha kuvaa. Haya, akichafua sketi watachekwa, hana confidence, kwa hiyo inabidi abaki shuleni. Lakini wengine anatafuta hela kwa njia nyingine, atahongwa, atatoa rushwa ya ngono, analala na mwanaume, anapata 2000. Ile 2000 ni pedi ya mwezi huu mmoja, uhakika wa mwezi mwingine unakuwa hakuna. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Pedi zilizopo madukani ni zile za kutupa, tunaziita disposable pad. Pakeji yake ukitumia hauna uhakika mwezi ujao utapata nini. Wadau mbalimbali wakikuwa wakigawa zile pedi, lakini wanamsaidia binti kwa mwezi mmoja. Lakini kwa kupitia sisi kiwanda chetu tumetengeneza pedi ambayo ukimpa binti inamsaidia hadi miaka 2. Anafua, anachotakiwa anafua, ina rangi nzuri ambapo hata kijijini mtu anatumia, anafua, anaanika, anakunja, anatumia kwa mwezi mwingine. Haina kemikali yoyote, haina mwasho, lakini